Katika kitabu cha Luka, Luka 1:37. Kisir Luka akaandikia mtu anaitwa Theophilus. Theophilus inamaanisha mtu anapenda Mungu. Kwa hivyo aliandikia sisi wote ambao tunapenda Mungu. Na neno ambaye ameandika katika Luka 1:37, Malaika Gabrieli aliambia Maria, mama ya Yesu, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana
kwa Mungu.
Mami kiy ne mamukaksei mbu yei. Mungu anaweza mambo yote. Sisi kama binadamu kuna mambo inatusumbua, hata kuna mambo inatushinda, lakini Mungu anaweza mambo yote. 2025, jua Bondet William, muje yein ng'alek tukul. Keundoki yein, tuachie Mungu. Anaweza kusamehe dhambi, anaweza kuponya, anaweza kubariki, anaweza kufungua njia hata pahali ambapo hakuna njia. Yeye anaweza kutupa amani na ushindi. Leo tumekuja kukuletea ujumbe, Mungu anaweza mambo yote. Kila siku tuombe, tusome Biblia, tuishi kwa upendano na hata tutumikie Mungu. Vile unavyokuja kanisani, Mungu atakuwezesha mambo yote. Hata Musa aliona mambo ni magumu, akaona bahari ya Shamu iko mbele, askari wa Misri wako nyuma. Yani, yenye wasabaut wanasema ya matimu mamigendo, lakini Mungu akamuuliza, "Uko na nini mkono? Ibonde ne mbwa?" Akasema, "Niko na fimbo." Akamwambia, "Nyosha fimbo." Bahari ikafunguka. Muje tuguk tugul nyein, muje kuyat kendo, one mami kendo. Na baadaye akawapa ushindi. Tunaombea mwaka huu Bondet William. Nasema nikisikia hiyo jina nakumbuka baba. Bondet William. Asoe kole kuberur eng yein.
Amen.
Kuberur ne kokuk ak mokochoronik ak biik tukul chebo kai. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema.